Kama vile alivyounganisha Mtume sallallahu alaihi wasallam vidole vyake namna hii, hivi ndivyo tunatakiwa sisi tuwe. Moja miongoni mwa hadithi adhimu kabisa ambazo tuna haja nazo sana katika umma huu wa leo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, innal mu'mina lilmumini kalbunyani lmarsus, hakika muumini kwa muumini mwenzake ni kama jengo madhubuti, yashuddu ba'dhuhu ba'dha, sehemu moja inaipa nguvu sehemu ya pili. Washabaka baina asabiahu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaviunganisha vidole vyake, na maana kama kitu kimoja, muumini kwa muumini. Hivi ndivyo ilivyojengeka jamii ya Kiislamu, tofali karibu na tofali, bega karibu na bega, au bega kwa bega. Nyoyo zimeungana, zinasaidiana, lakini pia zipo karibu kwa karibu. La taqumu wahida duna al-ukhra, hakuna moyo ambaye utasimama imara bila mwenzake, wala jengo haliwezi kusimama madhubuti au imara kama kuna moja kati ya matofali haya litajitenga mbali au pakapatikana ufa katika ukuta wake. Kama vile alivyounganisha Mtume sallallahu alaihi wasallam vidole vyake namna hii, hivi ndivyo tunatakiwa sisi tuwe. Udugu wa imani sio kauli mbiu tu ambayo tunaipigia kelele au tunaipigia debe, bali ni mzigo ambao umeupokea na umekubali kuubeba, na mkono umefunguka kwa ajili ya ndugu zako, na moyo ambao hauwaachi wenzake kamwe. Kuwa moja ya matofali katika jengo hili madhubuti, ziba ufa wote au pengo lolote lile ambalo unaliona katika umma huu. Umoja wetu nguvu yetu, kalbunyani lmarsus, kama jengo ambalo lilikuwa madhubuti. La yanfaku ahaduna an akhi, hakuna mmoja wetu ambaye ataachana na nduguye. Zingatia sana, mkono kwa mkono hadi umoja wetu.